Kuanzia 20 kwenda 24 kwa mwaka huu ambao tupo. Ni kati ya miradi ambayo imeanza na iko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilika ili kuwa kituo kamili cha afya. Kwa sasa nayo kikubwa ambacho tunasubiri ni kupata madaktari ambao wakishafika kituo kitaanza rasmi kufanya kazi. Kwa hiyo kitakuwa kituo kama kituo ambacho kimekamilika na ni kituo ambacho kiko katika kata hii ya Ndola. Kwa hiyo tulisema tutapita kwenye baadhi ya miradi ambayo iko barabarani. Kwa hiyo tunategemea wananchi wengi ambao walikuwa wanapata changamoto pengine za kwenda Itumba au kwenda Mbozi. Sasa huduma nyingi zile za zinazohitaji watu wanaopata huduma za upasuaji kwa mfano kina mama nani, kwa kutakuwa tayari wanaweza kupata huduma maeneo ya jirani. Kwa hiyo ni kazi ambayo imefanyika katika awamu hii ya sita. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Thamani yake ni zaidi ya milioni 500 kituo hiki, na hawakujenga kwa kutumia wakandarasi. Ni ile tunaita force account, kwa maana ya mafundi ambao wanapewa jengo, fundi anapewa jengo, fundi anapewa jengo, na lengo la serikali ni kuona kwamba baada ya kumpa mkandarasi pengine akatoka huko, kwa hiyo wanatumia wengi tunaita local fundi, ambao mafundi huko ambao tunaamini wakiwa wanaweza pia wakaajiri vijana ambao wa jirani. Pengine tutakapofanya majumuisho, kama kutakuwa na maswali mengi tutayapata huko, lakini msingi tu kwamba Ndola sasa hivi kama kata ina kituo cha afya na maji yapo, umeme tayari walishapata. Wana kituo walikuwa jamani, kama mmeona lile jengo ndio lilikuwa la wananchi wakati huo, walikuwa nawaza kujenga zahanati, lakini ilishia njiani. Kwa tulichofanya sisi kwa mfano mfuko wa jimbo, lakini na halmashauri tumeona sasa itumike kwa ajili ya kuwapokea madaktari ambao wanafika ni eneo ambalo halina majengo kwa ajili ya hawa watumishi. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi kwa hapa Ndola huu ni mmoja wa miradi, lakini miradi iko mingi sana. Ukienda kama umeona shule ya msingi Ibezia, nadhani karibu tumejenga karibu, yani ujenzi ni mkubwa sana kwa shule mbalimbali, na barabara imechongwa mpya. Kama mtakuwa mnaongea, kuna barabara ambayo umeona inaenda kulia, ndiyo barabara ambayo sasa inakwenda Shuba kwenda Ibaba. Na mimi wakati nakuja napita jana, nimepita hiyo njia. Manake kuna mzee mmoja nadhani tutakuta mbele, wakati tunasema tunatoboa, nadhani alikuwa mzee Mlali, alikuwa diwani zamani, akati ungasengu muse ustivilisha katase ngindalaji shibili popo papo. Lakini thank you God, ndio maana tunasema thank God kwa sababu katika daraja alijenga Steven, lakini madaraja yale hayakuharibika na mpaka leo ndio yanayotumika kwa hii barabara mpya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba aliyofanya bado, pengine tusingekuwa nao madaraja, hata jitihada za kufikiria kujenga tusingeweza kufanya, lakini sasa hivi barabara inafanya. Kwa hiyo watu wa Ibaba hawapiti tena njia hii, wanapita nje.